Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwenye nafasi zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ROMJONS pamoja na Lukamba. ROMJONS pamoja na Lukamba wameamua nayo wao pia kutia neno kwenye hili bifu ambalo linaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize Konde Boy versus Chui na Tembo. Vita ni nzito kweli kweli. Vita ni nzito kweli kweli. Lukamba yeye bana amekaa akaangalia bifu ambayo inaendelea, majibizano ambayo yanaendelea. Harmonize anaandika hiki, Rayvanny anaandika kile, Ibra anaandika kile, ama Kibosi anaandika hiki, yani kila mtu anaandika la kwake. Mambo ni mengi kweli kweli. Wakina Kili na Chidi wao pia wanacheka tu wao kwenye peji zao za Instagram, kwenye Insta story wanacheka kile ambacho kinaendelea. Unaona kwamba haya mambo haya kwa kweli hatuyawezi, hatuyawezi kwa kweli. Hatuyawezi. Sasa Lukamba yeye aliposti na kusema kwamba vile naangalia vita ya wasanii wenzangu, e bana jamani bosi, link kwenye bio yangu, mimi nipo tu naangalia vita, nipo naangalia vita ya wasanii wenzangu wa Rayvanny pamoja na Harmonize, wote ambao walikuwa kwa Diamond Platnumz, yeye yupo tu anawashuhudia vita inavyoenda. Lakini ROMJONS akaja akamwambia kwamba hivi na wewe ni msanii, hivi na wewe ni msanii umetoa ngoma eh? Alafu akakimoja kulia. Huyu hapa Lukamba akamwambia kwamba DJ wa Diamond aliyefukuzwa, maskini ya Mungu, sasa hivi hauna kazi kwa Diamond, upo upo tu, bora hata hawa ambao wanagombana na kulishana maneno kwenye mitandao ya kijamii, lakini wewe ni DJ ambaye umeshafukuzwa. Sasa hivi RJ the DJ hatumuoni tena kama ni official DJ wa kwake Mondi. Show nyingi Diamond akienda haendi na ROMJONS tena, lakini ukipita kwenye biography yake hapa ROMJONS, ukipita kwenye biography yake ROMJONS hapa inaonyesha bado ni DJ. Hapa ni yeye anasema ni RJ the DJ, ni msanii lakini vile vile ni WCB Wasafi Vice President, alafu ni Diamond Platnumz DJ, Wasafi Media Music Director, pia ni mwigizaji. Hiyo ndio biography yake inamuonyesha, lakini sasa hivi haonekani akienda kwenye shows na Diamond. Inaonekana ana mambo yake mengine anafanya kwa sababu au ana likizo ya muda mrefu, lakini bado ni DJ wa Diamond Platnumz kwenye biography yake inaonyesha hivyo, bado ni official DJ wa Diamond Platnumz. Sasa baada ya kusema hivyo, Lukamba huyo akasema kwamba upewe tuzo ya umbea bora Tanzania na namba moja kabisa. Umejitahidi sana leo kuleta habari zote. Sema leo najiuliza kwa nini nimeingia Insta, maana yaliyomo yanachekesha kweli. Asema this is so funny. Wanasema nampenda sana ROMJONS, ni mkweli. Wanasema kwamba jamani, naombeni nawaomba Halotel na Tigo wagawe ofa ya network bure, maana leo nimeshinda Instagram na pesa inakwenda kweli kweli, yani pesa wanakula pesa zangu kweli kweli. Wanasema kwamba oh, ROMJONS kaka mtu sasa hivi kweli haonekani akiwa na Mondi tena. Inaonekana labda kuna shida ambayo imeshatokea. Wanasema kwamba hawa huwa ni vichaa, ni marafiki wanajuana wenyewe kwa wenyewe, wacha tu waongee wanaoyaongea. Wanasema mama kudeti na dem anayesikiliza nyimbo za Harmonize ni sawa na kudeti na Ibralicious. Kwani kuna lazima gani ya kiki ukitaka kutoa nyimbo? Hamu mdogo wangu, badilika, wewe ni msanii unajua, lakini ujinga wako unapoteza fans wenye akili timamu. Unabaki na hao wajinga wenzio wanaokushabikia na ujinga wako. Kwa nyimbo zako sio msanii wa kukosa hata tuzo moja ya nje mzee. Wewe ni mjinga. Asema kwamba unakosa mafanikio, ukiishiwa hela unatafuta kila njia ya kufukuza wasanii. Kufukuza wasanii sio njia ya kupata pesa mzee baba. Unasema kwamba ningekuwa Lapsha au Young Lunya, hii michambo ningefanyia manuva kesho asubuhi, nikawachia bonge la ngoma moja kali kinyama, lakini kwa sababu sio msanii basi acha tu nibaki tu kusoma comment afu napita kushoto. Wasema jamani, hii show inaisha saa ngapi jamani? Mimi nimechoka. Hii kufuatilia beef kwa kweli linachosha kweli kweli. Hili beef linachosha kweli kweli, maana si la wao peke yao. Ni wengi tofauti tofauti wanajitokeza hapa, unasema hivi na hivi, unasema kile, unasema hiki, unasema hivi. Yaani kiukweli ni kwamba hili bifu si la kuisha leo, labda litaisha kwa sababu washikaji wameshatulia, lakini bado na kuna wale ambao wanajitokeza sasa, wengine wasanii wengine wanaanza kuibuka, ataibuka nani, ataibuka Nandy, ataibuka huyu, ataibuka yule.
Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni baraa. Nasema huku tunapata popcorn na juice kidogo, tukiendelea kuangalia series ya Tembo na Chui inaishia wapi. Hii vita ni nzito kweli kweli. Wanasema kwamba Januari hii 2023 imekuja kivingine kabisa. Kila mwaka kuna kuwaga na matukio yake, na hii nalo ni tukio kweli kweli. Wanasema kwamba mmeamua sijui siku itaishaje. Wanasema raha la tamu kweli kweli. Wanasema ila wambea tutachoka leo, tutachoka kabisa. Wanasema mie ni msanii bado natafuta mume. Mimi ni msanii lakini natafuta mume, okay. Wanasema this made my day, nimefurahia sana. Wanasema mwaka wa kupunguza stress ni huu. Nikazane kutafuta hela za bando tu kwenye kijiwe changu huku nikiwa nimetulia nasubiria wateja wanakuja, alafu niko zangu Instagram nafuatilia umbea unavyozidi kutokota kweli kweli. Wasema Lukamba Lukamba Lukamba, I had to laugh. Na huku tena wasema kwamba sikutegemea Januari ingekuwa hivi jamani, imenifurahisha kweli kweli, imeniondolea stress zote ambazo nilikuwa nazo mwanzoni, sasa hivi nafurahia tu. Wasema napenda ugomvi, mimi napenda ugomvi. Wasema huyu boya sana, nyimbo yenyewe mbaya kweli kweli. Wambea leo mtashiba tu. Umbea umetaradadi kweli kweli. Wasema anawaomba Halotel watupe ofa, maana leo tumewachangia sana, tumewachangia kweli kweli. Waache roho mbaya, waache roho mbaya, tumewachangia vya kutosha. Wanasema kwamba Harmonize ameyakanyaga mwenyewe, acha yamkute. Alijua kwamba ndo Mondi ambaye hajibugu. Sasa ameingia kwa Rayvanny. Huyu mwamba anajibu mpaka anakira, anakira, anakira tena. Alijua kwamba yeye bana anaongea yote haya, anajua hatojibiwa, lakini sasa ameingia kwa Rayvanny na Rayvanny amemjibu. Yaani ni kwamba hataki kupoa, hataki kupoa, mwendo ni ule ule, bifu liko pale pale. Bwana, mimi nisiwe mwongeaji sana, mimi nisiwe mwongeaji sana. Kama bifu inavyoendelea kwa sasa, mambo ni moto kweli kweli. Wewe comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ni kwa subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele, unaigusa mara moja. Maana yake hapo nakuwa kabisa wewe umejihakikishia kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa hiyo usisahau kulike na comment ili tuende pamoja kabisa, wewe mwanafamilia wa 2gether Online. Mimi naitwa Kelly, Mr Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi endapo Jack Bless. I see you when you see me again. Ciao.